Mtazamaji wa Busokelo TV, hii ni safari ambayo imehusisha kumtembelea mmoja kati ya watu walionusurika katika ajali iliyotokea juzi tu katika mteremko wa Iwambi. Nadhani tulikujuza, na kama bado hujaipata taarifa kamili, basi ni vyema ukafuatilia katika chaneli yetu juu ya habari hiyo iliyokuwa imehusisha ajali iliyoweza kutokea juzi. Lakini mama huyu amekuwa na neno la kusema ambalo kiukweli kama timu ya Busokelo TV tuliona ni vyema tukufikishie wewe hapo ulipo uweze kusikia mawili matatu ambayo pia ameweza kuyazungumzia. Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, leo hii tupo katika mtaa wa Isonta, kata ya Itende. Lakini safari yetu leo, siku ya leo kufika hapa ni katika kuzungumzia swala zima la mama ambaye alinusurika katika ajali iliyotokea juzi tu hapo. Tulikutumia katika Busokelo TV, nadhani uliweza kuona, lakini ni moja kati ya watu ambao wamenusurika katika ile ajali. Mama, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Raheli Binala.
Anaitwa Raheli Binala. Raheli Binala, unaweza ukaelezea kwa ufupi sana ilikuwaje kuwaje ukawa mmoja kati ya walionusurika katika ajali? Yaani mazingira kutoka unaanza ulikuwa unaelekea wapi na unatokea wapi?
Ilikuwa naelekea harusini Songwe. Na nitegemea kushukia stendi ya Feston.
Feston,
ndio. Na pale Iyunga ilikuwa ni mida saa 1 jioni. Japokuwa sikuangalia saa, kama ilikuwa saa 1 na dakika kadhaa. Ilifika gari ya kwanza ambayo ni Makongo, ikakataa kunichukua kwa ajili ya fedha niliyokuwa nayo. Kadai tupe 2000 mama tutakushusha pale, lakini ikashindikana. Nikasema 1500 wakakataa. Walivyonikataa nikaamua kusubiri gari nyingine. Ikafika gari ya pili ambayo ndo Machame ile, wanasema ni Machame.
Machame ndio.
Ndio. Ile Machame ilipofika pale nikamwambia wanangu ni mimi naelekea Feston na shilingi 1500. Akasema ni 2000 mama. Akasema mimi sina hiyo, nisaidieni wanangu. Tukavutana vutana. Lakini baadaye wakanichukua. Na kabla sijapata nafasi ya kupanda gari nikadai kusema yani wakikataa tu kunibeba narudi nyumbani. Sasa nikaona hii safari ina kipingamizi.
ni kama vile Ndio.
Maana hata kabla sijafika stendi yupo rafiki yangu mmoja alikuwa ananisindikiza. Ni jirani yangu. Nikamwambia leo sina mudi ya kwenda kwenye harusi. Ila basi nililazimika kuondoka hivyo.
Ndio.
Ndio mpaka hivyo nilipopanda gari ya pili ile. Tulipofika Iwambi, ile gari ile nikataa tukaikuta ambayo ndo Makongo.
Ndio.
Tukai overtake. Sasa tulivyo overtake pale mlimani, kabla tujafika Malafyale, inasemekana kama ile gari yetu ikawa imefeli brake, mimi sikujua. Umeona eh? Ikawa inatoa sauti mwenye siku na gari hizi fuso huwa zinapumua.
Yeah, ndio.
Ehe.
Yeah, ndio.
Sasa mimi nilijua inapumua, kumbe ni brake zimefeli.
Zimefeli, ndio.
Tulipofika Malafyale pale, nilichosikia ameongea yule dereva, maana nilikuwa jirani naye. Nikasikia anasema hivi, ila hapa magari yamekaa vibaya, sijajua nitafanyaje. Wakati huo nilivyoona msongamano wa magari ni kweli. Pale darajani unapotoka Mbalizi, unapopandisha hivi kulikuwa na msongamano wa magari sana yale makubwa. Kwa hiyo nilichokiona yule dereva anasema kwamba sijui hapa nitapitaje, mbona gari zimekaa vibaya? Baadaye nikaona ni kama kuna gari moja inatokeza mbele inakuja kwetu, ina overtake sasa yale magari makubwa. Kwa hiyo baadaye nikashangaa tu kuna hali tu imekuja ghafla, ni kama gari Inatikisika alafu inakuwa na mwendo wa kasi sana.
Inatikisika.
Baadaye nikagundua hii ni ajali. Mbona hii gari inaenda mwendo ni wa kasi sana huu? Basi ni kama mwendo wa dakika moja sijui pale ile gari ilienda mwendo wa kasi sana na kututupa mkono wa kushoto. Ndio tulipoangukia kule. Sasa ile gari yetu iligongana uso kwa uso na ile gari ilikuwa ina overtake inakuja Mbeya mjini, sisi tulikuwa tunaelekea Tunduma. Kwa hiyo ziligongana uso kwa uso na ile tuko Tunduma. Alafu Machame tulio overtake nyuma Iwambi ikatugonga nyuma.
Ulikaa hospitalini kwa muda gani kutoka baada ya tukio?
Baada ya tukio na mpaka nimeruhusiwa jana. Sema ni siku mbili, maana tulipata ajali Ijumaa kwenye mida ya saa 1 jioni na madakika hivi. Kwa hiyo toka Ijumaa jioni ndo nimeruhusiwa jana Jumatatu hiyo mchana. Jumapili? Hivi leo ni Jumatatu?
Yeah, leo Jumatatu.
Ha. Kama nimechoka.
Pole sana. Lakini unazungumziaje hali yako baada ya kupatiwa huduma na wahudumu wa afya?
Hapana, naendelea vizuri. Maana mimi nilikuwa najisikia maumivu kwenye kifua na mgongo na mguu ulibanwa huu wa kulia. Nilivyopigwa picha hii x-ray nasoma mimi Mguu wangu hapa una shida kidogo tu, uliminywa, lakini wameniambia ninavyoendelea kuchua dawa utakaa vizuri. Na maeneo ya kifua, mbavu zangu ziko vizuri, hakuna shida.
Hongera sana mama.
Namshukuru Mungu kwa hili.
Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, hii ilikuwa ni makala yetu fupi kabisa ambayo imelenga katika kuwatembelea wale ambao walipata shida katika ile ajali iliyotokea juzi. Tulikujuza katika Busokelo TV, na leo hii nimeweza kumtembelea na ameweza kutujuza mawili matatu juu ya ile ajali, lakini anaeleza kwamba safari hii ilikuwa ni kama vile ina ishara fulani. Kwa hatua ya kwanza kuna gari ya kwanza ilimkataa, ya pili ikamkataa. Kwa tunasema ni roho fulani ambayo Yes, katika mambo ya kiroho nadhani hayo itakuwa inaeleweka vizuri, lakini kama uko kimwili zaidi basi ni nafasi yako.
Ndiyo.
Ukijiunga na mambo ya kiroho pia unaweza ukaelewa juu ya hichi ninachokizungumzia.
Na mpaka mwanangu namshangaa Mungu.
Yeah. Ndio mama.
Ajali ile? Hapana.
Mlikuwa abiria wangapi kwanza?
Gari lilijaa sio ni abiria wangu. Na unajua Costa inajaza watu Ni wengi sana.
Wengi sana.
Na Costa tatu ile. Ya Tunduma ilikuwa inakuja mjini, Mbeya mjini. Na sisi gari za Tunduma zilikuwa mbili. Tulizoongozana, yani ambazo zimeongozana. Na nasikia na bajaji sijajua pale mimi sina, Na bajaji si moja ilipata shida pale.
Okay, ndio.
Tulipogongana na yenyewe kaigonga. Na maka namshangaa Mungu kutoka salama kwenye ajali ile. Nadhani nimeona.
Ya hakika tuliona kwamba
mimi nilipanda ile gari nyeupe ambayo ndio ilikuwa katikati. Ile Machame ile. Nadhani nimeiona ilivyo. Na nimetoka salama.
Mama, pole sana. Lakini pia timu na mkurugenzi wa Busokelo TV tunakupa pole sana.
Namshukuru Mungu. Nashukuru wanangu.
Lakini pia tukaona ni vyema siku ya leo tukutembelee.
Asante.
Kukujulia hali kwanza.
Mungu awabariki.
Na tunashukuru sana pia tumeweza kukuta salama kabisa.
Namshukuru Mungu kwa hili.
Familia imelipokeaje jambo hili pia?
Wameshtuka sana. Kama mwanangu alikuwa Chunya mjini, alipopigiwa simu na dadangu ambaye alitangulia kwenye harusi ndo alikuwa ananisubiri. Mwanangu hakutegemea kunikuta hivi. Alijua nitakuta mama miguu labda haipo imekatika, labda mikono imekatika. Sasa alivyonikuta hivi hajaamini.
Joyce, ulipokea taarifa ya mamako katika mazingira yapi? Ulikuwa ukifanya nini na mpaka unapokea hiyo taarifa ya kwamba mama alipata ajali?
Nilikuwa nimetoka kazini, ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku, nilikuwa narudi nyumbani. Nilipokuwa njiani nilipigiwa simu na anko wangu, akaniambia kwamba mama amepata ajali. Ila kwa jinsi nilivyoipokea taarifa nilishtuka kidogo, kwa sababu sikutarajia hichi kitu kwa siku ya hiyo siku ya Ijumaa jioni.
Ilikuwa ni Ijumaa jioni.
Ya, ilikuwa ni Ijumaa mida ya saa 2 usiku.
Nadhani kuna zile hatua za kwanza mtu anapopokea taarifa mbaya. Ni kipi hapa ambacho ulikifanya wakati huo unapokea taarifa hiyo ya ajali?
Yaani cha kwanza ambacho nilikifanya mimi, kwanza nilichanganyikiwa sana. Yaani nilichanganyikiwa kiasi kwamba ilifika hatua yani nilikuwa nalia. Nililia ile siku mpaka inafika saa 10 usiku naona kwanza hakukuchi. Nilikaa nimekesha, baadaye usingizi ulipokuja kunichukua nikaja kushtuka saa 1 nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kuja Mbeya.
Kwamba ulikupo nje ya mkoa wa Mbeya?
Yaani nilikuwa nje ya wilaya ya Mbeya.
Okay, nje ya wilaya ya Mbeya mjini, ulikuwa wilaya ya Chunya.
Kiukweli ni Mungu. Yaani ni Mungu kwa jinsi ajali ilivyokuwa. Mungu jamani wa ajabu sana. Na hapa ndo nimeamini. Na kusudi la kumwacha mama yangu, namuomba tu kwamba aendelee kuifanya kazi ya Mungu.
Okay. Mama ni mtu ambaye anaamini katika dini, si ndio?
Yeah.
Na wewe pia ni Mkristo?
Yeah.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu katika hichi ambacho Okay, labda tuzungumze na mama mdogo.
Namshukuru sana Mungu. Mama mkubwa.
Mama mkubwa. Oh, okay. Mama mkubwa, unaweza kujitambulisha kwa majina yako, wewe ni nani? Lakini inaaminika kwamba na nimesikia kwamba wewe ndio ulikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wamehangaika naye sana pale hospitali.
Ni kweli.
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Miss Nala Binala. Mimi naishi Chunya. Nafikiri kama alivyoeleza mara ya kwanza kwamba tulikuwa na msafara wa kwenda harusini, kwenda kumpokea mke wa mtoto wetu wa kiume kwa kaka. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nishatangulia kule. Lakini baadaye tulikuwa kama mnavyoelewa kwenye shughuli za Tupo kwenye kucheza na nini pale.
harusi, ndio.
Nikakuta kuna simu inanipigia. Sikupokea, lakini nikakuta kuna miss call, nikaitafuta. Nikampigia yule jamaa, kaniambia kwamba mama, kuna ndugu yako hapa, ajali imetokea, anaitwa Raheli Binala. Nikamwambia ni mdogo wangu, yuko salama? Akasema tumeshamtoa hapa, anaweza kuongea, hebu ongea naye. Kwa hiyo nikaongea naye, nikamwambia mdogo wangu vipi? Akasema dada, kweli nimepata ajali. Nikasema uko salama? Akasema ila nasikia maumivu sana kifuani na mgongoni na kwenye mguu. Nikasema huna jeraha lolote? Akaniambia kuna jeraha kidogo kwenye mguu.
Sasa nikawa kwenye hali na mimi ya kuchanganyikiwa. Ilikuwa ni jambo la kushtua kwa kweli. Lakini nilichokifanya pale nikaambia tu nashukuru. Nikaachana naye, nikaenda kuwafuata ndugu zangu ambao wa karibu. Yuko dadangu na mdogo wangu anayenifuata, wanayefuatana naye yule. Kwa hiyo nikawaita tu kwa pembeni kwamba jamani njoeni. Mimi nilisihi tu kwamba sijawajulisha kama kuna tukio hili. Najua mimi nimeokoka. Kwa hiyo nikaambia jamani naombeni tuingie chumbani huku. Endelee kuomba, muombe Mungu. Anasema dada kuna nini? Nikasema kuna ajali imetokea. Lakini ndugu yetu yuko salama, nimeongea naye. Naomba tu tuingie kwenye kuomba tukivunja roho za mauti. Kwa hiyo tukawa tumeingia pale kwenye kuomba, tunaomba, tunaomba. Basi tena nikapigiwa, tungali tunaendelea kwenye hali ya maombi. Nikapigiwa, nikaongea tena naye. Nikaambia mdogo wangu kataa roho ya mauti, endelea kukataa roho ya mauti. Hata ukirudia rudia endelea kukataa roho ya mauti. Kwa hiyo nazungumza naye mimi kunaendelea kuomba, nikivunja, nikiharibu, nikibomoa. Kwa hiyo tukawa tumeachana pale. Kwa usingizi sikulala kama mwanangu alivyokwenda kusema. Kwa sababu ilikuwa ni mbali sana, hata usafiri hamna wakati ule. Ilibidi nilale, lakini nilimpigia ndugu yangu wa kiume huko pale Mbalizi kama alivyoeleza mara kwanza. Nikamsihi kwamba afike eneo la tukio angalie. Alipofika pale hakumuona. Kwa nafikiri ndo nikamwelekeza kwamba wameelekeza kwamba wameenda Ifisi Hospital. Kwa alikimbia kwenda hospitali pale ya Ifisi. Nafikiri ndo alipoenda kumuona, lakini tena kanipigia simu kwa kunijulisha hali alivyomuona kwa muonekano wake. Kanielekeza hali ilivyo kidogo, kanitia moyo kwa sababu ni ndugu yangu amefika eneo lile. Nika